Hivyo basi siku hii ya leo tutashuhudia utiaji wa saini wa mikataba 15 yenye thamani ya bilioni 2.6. Aidha, mikataba mingine 25 yenye thamani ya bilioni 15 ilishasainiwa katika hatua za awali. Ndugu washiriki, kufuatia utiaji saini wa mkataba hii, ni wajibu wetu sisi sote kusimamia utekelezaji wa mikataba hii, ambapo kwa upande wa TARURA naomba sana niwaeleze kwamba mhakikishe wakandarasi wanasimamia vizuri, na katika hili hatutapokea au kukubali ujenzi wa barabara na madaraja ambao uko chini ya kiwango. Naomba nirudie hapo, hatutapokea wala kukubali, na niwepo na nisiwepo. Siku ya kukabidhiana, ukiona wewe hasa meneja, wewe ndio unayesimamia pamoja na wale wa mainjinia, barabara ziwe nzuri. Saiki amesema kuna maeneo ambayo mitaro inakuwa haijawekwa au hata kuweka mitaro haijakaa vizuri, ikae vizuri, iwe smart. Wakandarasi, hakikisheni mnatekeleza miradi mliopewa kwa viwango vinavyotakiwa kwa wakati, ili mradi iweze kutoa huduma iliyokusudiwa kwa wananchi wetu, maximum miezi 6. Sawa jamani? Sio tukija miezi imefika 8 9, mradi haujakamilika, miezi 6, tunakuja kukagua wakati wote, na muwe pale, majibu yawepo. Kama kuna tatizo tuambieni, tutaweza kuintervene pale tunapoona mnahitaji msaada.
Leo tutashuhudia utiaji saini wa mikataba 15 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.6 na wakandarasi wameshaelekezwa kuanza utekelezaji wa kazi hizo mara moja. Aidha, zabuni 26 zipo kwenye hatua ya matangazo. Mikataba iliyosainiwa leo ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe, madaraja katika wilaya za Kahama, Shinyanga na Kishapu.
Tunaahidi kuwa tutafanya kazi kwa ubora zaidi kulingana na maelekezo tuliopewa, na tunawahakikishia kuwa wananchi na serikali kwa ujumla iliyotuamini kufanya kazi hizi tutatekeleza kwa ubora unaotakiwa na kwa viwango vya juu zaidi.